Yes, ni Aidani Mlimila ndugu yako katika Vitasa, lakini siku hizi watu wanaita Mr. Karata, Mr. Kadi kama ambavyo unaziona hapa, na hapa nilipo ni Morogoro, ikiwa njia kuelekea Julai 29 Mwanza kwenye dozi kubwa, usiku ambao tunakwenda kushuhudia bouts kubwa nyingi za kuvutia, na hapa niko na moja kati ya watu ambao watakwenda kuhusika kwenye huo usiku wa Julai 29. Twaha Kiduku ndiye ambaye niko naye hapa, na dhumuni kubwa of course ni kadi karata, kuchangamsha akili kidogo kuelekea Julai 29. Mzee wa show show, niambie mwanangu, kama kawa unyama ni mwingi, Karata unajua mzee?
Yes. Nga shosho. Tunamshukuru Allah. Najua kucheza pia na michezo mingi sana ya karata.
Nipe mmoja.
Sasa bwana Aidan Mlemela kwenye moja na mbili.
Niambie mwanangu.
Kwanza hongera bwana, unatakata kinoma.
Pamoja unyama ni mwingi.
Azam bwana hawana kazi mbovu. Kiungo huyu ndugu yangu bwana K Mandonga. Huyu kijana
Huyo ndo mchizi mmoja atakwenda kuvuruga vuruga ubongo wa mtu mmoja pale Mwanza.
anza kuchukua hapa, yani unachukua hapa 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 mpaka ulipoanzia kote panaisha.
Moja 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 moja. Okay.
Anza kwa Mandonga bwana, eh?
Sawa.
Moja moja. Changa mara moja. Picha zitatokea vile vile kama zilivyokaa katika vibunda hapa, sipo alikuwa Mandonga, Kiduku, sijui nani na yule nani.
Golola ya ASM.
Je, zitatokea vile vile kwa sababu umechanga mara moja?
Tujaribu.
Sio nakuuliza wewe, unaamini zitatokea vile vile?
Sizani.
Uzani hivyo hivyo. Hivi vile hivi. Nyingine ika hapa. Mweke Kiduku hapa. Twende hapa Ugolola. Huyo hapo.
Oh jamani mwanga. Wewe mtu wa mazingaombwe. Imekuwaje? Imekuwaje yani imekuwaje?
Ni michezo tu midogo midogo.
Sasa chamu. Nataka nikuoneshe mchezo wangu mimi ambao sihitaji wala situmii mazingaombwe kama ya kwako. Simple tu akili au vipi? Ngoja tucheze. Simple tu. Hakuna jambo mazingaombwe kwenye karata. Simple tu mwanangu. Chukua moja hapo mzee. Hii sura ukiona unaifahamu. Bwana anaitwa Bwana Asemahle Wellem kutoka Afrika Kusini kwa Madiba. Anacheza kwenye super middleweight kilo 76. Ni mmoja kati ya mabondia ambao wana rekodi ya muda mrefu ya kuwa kwenye ngumi za ridhaa, amateur boxing. Amecheza jumla ya fights 6 tangu ameingia kwenye ngumi za kulipwa mwaka 2021. Ameshinda zote 3 kwa knockout. Julai 29 huyu bwana utakuwa unashare naye ulingo. Ushawahi kumuona akipigana fight yote?
Hapana, mimi sijai kumuona kwa sababu mechi zake YouTube hakuna.
Unapokuwa kwenye mazingira kama haya, unajiandaa kwenda kucheza dhidi ya mtu ambaye haumfahamu, haujawahi kumuona akicheza.
Mimi na train vyote. Na train kuscore, kuboxing na kufight pia. Kwa atakapoanza nitajua nicheze naye vipi.
Fight yako iliyopita dhidi ya Yago Kiziria, zile round za mwishoni mwishoni, upepo ulikata. Kuelekea kwenye fight hii dhidi ya Asemahle Wellem, kipi ambacho umefanya kuelekea kwenye fight yako dhidi ya huyu bwana Asemahle? Kwenye huo upande wa tanki, upande wa gesi, tanki lako la gesi.
Zaidi na zaidi ni kufanya mazoezi tu pumzi, kukimbia.
Kwenye amateur boxing au ngumi za ridhaa, msingi huwa ni kufanya boxing, kuscore, sio? Endapo kama ikitokea bwana Asemahle hiyo Julai 29 mara pa kaja na mchezo wa kuscore, kufanya boxing, utafanya nini kumcounter yeye?
Akiscore siku zote, kama ana score siku zote na bondia, mimi kama bondia lazima amwangalie mwenzie anacheza naye vipi. Kwa hiyo mimi nitamwangalia atakapoanza basi Kwa hivyo na mimi nitaangalia kama nitabox au nitafight.
Utaishi naye au vipi?
Nitaangalia.
Unatuahidi nini kwa haraka haraka?
Kikubwa zaidi na zaidi ninachomba Mungu mimi ni ushindi. Sio bwana, na mpaka sasa hivi niko vizuri. Na tumepima afya juzi kati hapa. Namshukuru Mungu tuko salama kabisa na afya zetu ziko poa. Kwa hiyo kubwa tunachoomba Mwenyezi Mungu tu tuwe na afya njema mpaka siku hiyo. Mimi naamini itafanyika kazi nzuri na mchezo utakuwa mzuri baina yangu mimi na mpinzani wangu. Nawakaribisha Tanzania ndugu yangu. Karibu sana. Usiona bwana, mimi niko vizuri, najua naye pia amejiandaa vizuri na mimi nitaonyesha mchezo mzuri wa Tanzania na dunia kijumla, wataona mchezo utakuwa mzuri. Karibu sana.
MO Strong Vitasa Night tarehe 29 Mwanza, dozi kubwa.